Bishop Mtoka Mbali, pete ni upagani.
Upagani sio asili ya kitu, bali ni matumizi ya kitu. Kwa mfano, dhahabu zilitumiwa kutengeneza sanamu na dini za kipagani zilitumika katika nyumba zao za ibada. Hata hivyo, haizuii kutumia dhahabu kwa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la tano kuhusu pete za ndoa. Biblia haitoi amri ya lazima kuvaa pete ya ndoa, lakini pia haitoi katazo. Ndio maana mwenzenu nina pete. Pete ni alama ya agano, nadhiri na ahadi. Ni muhimu kufahamu kwamba hakuna agano lisilokuwa na ishara au alama. Maagano yote katika Biblia yana alama ya agano, yaani ishara, nadhiri ya agano. Hivyo vivyo hivyo, pete, ndugu zangu, ni ishara ya agano, nadhiri, ahadi ya ndoa. Ni alama inayowakumbusha wahusika kiapo cha uaminifu kilichoko kati yao. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunavaa. Bwana asifiwe sana. Na mke wangu naye anavaa, na wewe unavaa. Hongera sana kwa kuvaa. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 22, neno linasema, mtumishi wa Ibrahimu alipoenda kumtafutia Isaka mke, alipokwisha kujua Rebeka ndiye mtarajiwa wa bwana wake Isaka, akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikukuu viwili kwa mikono yake. Pete katika Biblia ilikuwa ishara ya utambulisho, ishara ya heshima na uhusiano maalum. Kwa hiyo Mkristo anapovaa pete ya ndoa hafanyi ibada ya kipagani, bali anatumia alama inayokubalika kibibilia kuwakilisha agano, nadhiri na ahadi ya ndoa.
Kama mlivyomsikia Bishop Mtoka Mbali akitetea pete kwamba sio upagani, mimi nataka nimjibu, nimwambie pete ni upagani, na tutaangalia maandiko kadha wa kadha yatakayotusaidia ili kujua kwa nini ni upagani. Kwanza lazima tujiulize, ikiwa Biblia haijazungumza habari ya pete katika swala la ndoa, je, pete ilitoka wapi? Kwa nimekuwa naona hapo akijitetea na akiliambia kanisa kwamba pete hazina shida. Lakini lazima tujiulize, ni mapokeo ambayo tumeyaona ndani ya nyumba ya Mungu, hayo mapokeo yalitoka wapi? Mwanzilishi wake ni nani? Unajua, zama tulizopo sio tena zile zama za ujinga, ni zama ambazo maarifa yameongezeka. Kwa hiyo ni vizuri wewe kama mtu wa Mungu unahitaji kumwona Mungu Ujaribu kuchunguza, uwe kama Mberoya, kutafuta na kujua kwamba ili jambo je, ni sawa? Na sio tena muda wa kushikwa masikio, watu kusoma maandiko tofauti wanavyoweza kuyasoma, alafu kushika watu masikio na kuambia watu njia ni hii, wakati njia sio hiyo. Kwa hiyo sasa hivi hali iliyopo ni watu kupambanua na kuwa katika Roho Mtakatifu zaidi, kwa sababu viongozi pia wanaweza kutumika kuwapoteza wengine, kama vile kipofu anavyoweza kumwongoza kipofu mwenzake, sharti wafanyeje? Biblia inasema watumbukie. Kwa hiyo kuna andiko ambalo wachungaji wengi wamekuwa wakijifichia. Andiko hilo linazungumza habari ya Isaka na Rebeka. Na watu wengi wamekuwa wasomi vizuri maandiko, wamekuwa wanadanganya, wanasema kwamba Isaka alimvalisha Rebeka pete, lakini haikuwa hivyo. Isaka hajawahi kumvalisha pete wala Ibrahimu hajawahi kumvalisha mke wa Isaka pete, ila tu ni watu kuto kusoma maandiko na shetani amewapiga upofu. Tutaangalia katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 24 mstari ule wa 10. Kisha huyu mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Huyu mjakazi alikuwa ni mwaminifu sana katika nyumba ya Ibrahimu. Kwa hiyo hata ilipofika wakati wa Isaka kutaka kuoa, Ibrahimu alimtuma huyu mjakazi kwa sababu alikuwa ni mwaminifu. Na Biblia inasema hapa akampatia mali zote, na mali zote za bwana wake zilikuwa mikononi mwake. Kwa hiyo hata ukisoma Biblia vizuri, wakati anaelekea kule kumtafutia Isaka mke, alikuwa na ngamia wa kutosha na alikuwa na mali za kutosha, kwa sababu Ibrahimu alikuwa amemwamini. Na baada ya hapo alikuwa akitoka hapo kumtafutia mke, moja kwa moja anampeleka kwa Isaka. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanasema, oh, Isaka alivalisha pete Rebeka. Ni udanganyifu. Tutaangalia hapa Biblia inavyosema. Turuke Mwanzo 24 mstari wa 22. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mkono wake. Uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Huyu mtu alipofika katika ule mji wa Nahori, palikuwa na kisima ambacho pale palikuwa watu wanakwenda kuteka maji, na akasema ikiwa kuna mtu atakuja kuteka maji hapa, alifanya kwa imani, ikiwa kuna mtu atakuja kuteka maji hapa ambaye ni mwanamke, na huyo mwanamke akanywesha ngamia zangu, basi huyo nitaamini ya kuwa ndiye Bwana amemkusudia kwa ajili ya bwana wangu, yani Isaka. Na kweli Rebeka akawa anakuja kutokea huko alikokuwa anatokea nyumbani kwenda kuteka maji. Na wakati anateka maji, ukisoma katika Biblia, yule bwana alipomtazama alimkimbilia, akamkimbilia pale na akamwambia, naomba uninyweshee ngamia zangu. Na mara moja kilichotokea ni kweli, yule mwanamke akanywesha ngamia, akafanya kila wema ambao yule bwana aliutazama. Na yule bwana alipoona hiyo akatoa zawadi. Kwa hiyo palikuwa na vikuku, palikuwa na pete ya dhahabu. Huyu bwana hakumvesha pete ya ndoa wala kumpa vikuku vya ndoa. Huyu bwana alichokifanya, alimpa zawadi kulingana vile ambavyo huyu bwana alitendewa wema na yule mwanamke. Anasema, kisha nikamuuliza nikisema, u binti wa nani? Mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Nami nikamtia azama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Naye akamtia adhama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Maana yake nini? Huyu bwana alimpatia pete ya adhama na Vikuku mikononi mwake. Pete ya adhama siyo hiyo pete ya kidoleni. Pete ya adhama ni hii hapa, itazame. Unaiona hii pete? Hii pete ya adhama ni pete ambayo unaivesha katika pua. Akamtia, anasema tusome tena vizuri. Akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli na vikuku. Tusome tena, tusome tena. Nami nikamtia azama puani. Aha. Kumbe pete aliyokuwa amepewa ni pete ya azama, ambayo ile pete aliitia puani, yaani maana yake alimzawadia zawadi kwa namna ambavyo alinywesha ngamia zake. Nami nikamtia azama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Maana yake alivishwa vikuku. Vikuku tunajua ni vile vicheni ambao wanawake wengi wanaviweka kwenye miguu yao huku na huku. Wanawake walikuwa wanajipamba. Akamtia pete ya zama. Sasa pete ile asili yake ni duara, maana unaweza ukaitazama hata inapoingia puani, asili yake ni duara. Kwa hiyo watu wengi leo wamebadilisha hapo, wanasema kwamba alimvesha pete na mwisho wa siku wanawavesha kidoleni, tofauti na ilivyo. Kwa hiyo yule mwanamke alipambwa na mjakazi wa Ibrahimu. Kwa hiyo alipewa vikuku na alipewa pete ya azama, sio pete ya kidoleni. Hiyo pete ya kidoleni mtuambie ilitoka wapi, kwa sababu hatuelewi. Na Petro wa kwanza mtu anaweza kusema kumbe ni unaweza ukampamba mtu kama mjakazi wa Ibrahimu alimpamba yule mwanamke. Na ikumbuke mjakazi wa Ibrahimu hatuoni mahali kama alikuwa anamtumikia Mungu, hatuoni mahali Biblia inasema alikuwa ni mtu wa Mungu pale. Kwa hiyo akampamba tu mapete. Na mtu mwingine anaweza akasema, oh, mchungaji, kwa hiyo kumbe kuvaa vikuku ni sawa, kuvaa pete ya zama ni sawa. Ngoja nikwambie, katika Petro wa kwanza 3:3 nasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje. Katika Agano Jipya Biblia inasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu. Petro anazuia kwa kanisa, anawaambia wanawake wasijipambe kwa nje, kwa sababu sio desturi ya watakatifu waliopita. Anawaambia hivi, msijipambe kwa nje, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Lakini leo tunaona wanawake wa Kipentekoste, wanawake wa madhehebu mengine wanahangaika kujipamba kwa nje, na hili limekuwa ni tatizo kubwa ndani ya kanisa la TAG na makanisa mengine, na hili limewafanya watu wengi kwenda kuzimu. Niwaambie ukweli wa TAG, wanawake waliojipamba wakafariki wako kuzimu, na huu ndio ujumbe wa Bwana ninawapeni. Na wewe ambaye unajipamba kwa nje, unajiremba kwa nje, unasuka nywele, unaweka mawigi, unaweka mapoda usoni, ma makeup, unajibadilisha, unatinda nyusi, unapaka lipstiki, unaweka kucha pandia, jiandae baada ya kufa. Kama utaacha hivyo vitu utakwenda kuzimu. Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Biblia inazuia mapambo ya nje, lakini utaona wachungaji wanasema jipambeni. Huyu alikuwa anazungumza na kanisa hilo. Wewe ni Biblia gani inayozungumza na wewe sasa? Ikiwa unahitaji kutembea na Mungu wa wale, lazima ufate kanuni na sheria za wale ili uweze kutembea na Mungu wa wao. Sisi tunatembea na Mungu wao kwa sababu tunafuata sheria ya Mungu wao alivyowaambia wale. Sasa Biblia inazuia kujipamba kwa nje. Kwa hiyo hiyo pete ya ndoa ni pambo ambalo watu wanajipamba kwa nje, ni pambo la ndoa. Yaani maana yake unaonyesha watu kwamba wewe umeolewa, wewe umeoa, kwamba mmeiona hii pete, mimi nimeolewa, mimi nimeoa, nina agano hili, ndio agano langu. Ni kweli mtu anaweza kuweka agano na chuma. Unawezaje kuweka agano ambalo mtu sonara alikaa chini akatengeneza, wakatengeneza pete wakaipeleka kwa sonara? Na ndio maana ukienda kwenye majumba ya masonara wanakouza madhahabu kule, Ni maudi tu na maubani wanayafukiza kwenye maduka yao. Nini? Kwa sababu asili ya hivyo vitu ndani yake vina nguvu za giza. Mungu anazuia Petro akiwa na Roho Mtakatifu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu. Leo watu wanajitia dhahabu kwenye mikono yao, ni hatari. Alafu unakuta askofu mzima anatetea watu kwenda kuzimu, anasema kuvalia mavazi. Paulo hapa anakuja kueleza vizuri baada ya Petro kuacha hapa, anazungumzia habari ya mavazi ya thamani. Kuna watu wanavaa mavazi ya gharama mno, halafu ukiangalia hiyo fedha walioitumia katika mavazi ya gharama hayo sana, wangeliweza kwenda hata kuhudumia yatima na hata kuisapoti kazi ya Mungu. Sasa kuvaa mavazi ya gharama, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mungu anataka watu wajipambe upole, utulivu, ambayo ni vitu vya thamani. Watu wameacha vya thamani, wamekimbilia kujipamba, kujipodoa, kujiwekea, kusuka. Mwanamke yoyote MTAG, MUEGT, unayesuka nywele, na Biblia imekataza, jiandae. Wala mimi ni usije ukasema au kuambiwa, mimi ninayokuambia jiandae. Jiandae baada ya kufa moja kwa moja kutakuwa na msamaha, ni kuzimu. Na mama zenu na bibi zenu waliojipamba wako huko, hata kama walikuwa ni wazee wa kanisa. Na leo ni tatizo, unaweza ukashangaa mzee wa kanisa ni mwanamke. Hii mimi naishangaa, kwenye Biblia inaeleza vizuri kwamba mzee wa kanisa anatakiwa awe ni mume wa mke mmoja, lakini nashangaa kwenye Biblia inaeleza hivi na watu sasa hivi. Zamani TAG haikuwa hivi. Zamani TAG hawakuwa wanaruhusu hata wanawake wao wazee wa kanisa, lakini leo iko hivi. Kwa hiyo mapambo yatawapeleka kuzimu, mapambo yatawapeleka kuzimu nyinyi mnaojiita warokole. Yaani roho ya upole, jipambeni na roho ya upole, ya utulivu iliyo ya thamani kuu mbele ya Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu. Wanawake watakatifu hawakujipamba nje. Wanawake watakatifu walijipamba kwa roho ya upole na utulivu. Alafu wachungaji wanasema hao kujipamba kwenu kusio kwa kujipamba nje tu, unaweka tu. Hiyo ni Biblia gani hiyo yenye tu? Biblia inasema si kwa kujipamba nje. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje. Sasa wewe unaweka tu ya nini? Hacha ukora. Timotheo wa kwanza 2:9. Huyu ni Paulo anazungumza. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Anazungumzia kuvaa mavazi ya adabu. Leo makanisa yanaongoza kuvaa mavazi ya uchi. TAG mnavaa vibaya. Makanisa ya Kipentekoste mnavaa vibaya. Hata kama askofu wenu na maaskofu wenu wachungaji wenu watajitetea, mko ovyo. Kanisa sasa hivi liko vibaya. Kanisa sasa hivi linanuka dhambi. Kanisa sasa hivi watu hawajipambi tena ndani ya mioyo yao. Upole na roho ya utulivu. Watu wanajipamba, wanashindana kuweka nywele za thamani, wanashindana kujikoboa kutoka kwenye asili. Hiyo yote ni machukizo mbele ya Mungu. Paulo anasema pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Adabu, moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Leo niambie, amsuki nywele? Tuangalie, Petro anazuia kusuka nywele. Paulo naye anakuja na anasema anazuia kusuka nywele. Sasa wewe askofu unayeruhusu watu kujipamba, kusuka nywele, hayo maandiko umeyatoa wapi? Wewe askofu, maandiko umeyatoa wapi? Anasema wala kwa dhahabu na lulu. Paulo anazuia kujipamba kwa dhahabu, alafu wewe unaruhusu watu wajipambe kwa pete, eti ni agano. Petro anakataza dhahabu kujipamba kwenye mwili, wewe unaambia watu wajipambe dhahabu za ndoa. Hayo maandiko mnayatoa wapi? Mnayatoa wapi? Mapambo kazi yake ni kupamba nyumba, na ndio maana mapambo yalipamba mahekalu, mapambo yalipamba majumba kwenye Biblia. Wewe unayatoa wapi wewe? Wala kwa dhahabu wala kwa lulu, anakataza.
Mkristo yeyote unayetaka kwenda mbinguni, ondoa dhahabu mwilini mwako, utamwona Yesu. Wala kwa nguo za thamani, vaa nguo inayokizi mahitaji yako ya kawaida. Wewe unaenda kuvaa nguo za milioni 5, milioni 3, milioni ngapi? Kwa nini usiende ukanunua nguo ya bei ya chini ukavaa nguo ya kawaida? Mimi hili koti naliona hili nimeenda kununua kwenye mtumba. Hili koti nimeenda kununua mtumba. Hili koti bwana linauzwa shilingi 15,000. Umeona? Hela ya kawaida kabisa ambayo hata maskini naye anaweza kuipata kwa ajili ya chakula chake. Kwa hiyo nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Umeona, anazungumza Paulo na alizungumza Petro, matendo kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Maanake wewe kama unataka kuukiri uchaji wa Mungu, unaukiri uchaji wa Mungu, jipambe katika matendo mema, ondoa vitu vya Yezebeli. Na ndio maana leo kanisa halina uamsho tena. Mnajitahidi ili mlete uamsho, lakini wapi? Kanisa linawezaje kuwa na uamsho wakati Yezebeli yuko ndani? Wanawake wamejichubua, wanawake wamejikoboa, wanawake wanavaa vimini, wanawake wanavaa hovyo hovyo, halafu mnataka uamsho. Yezebeli yuko ndani, halafu uamsho uwepo? No, hakutakuwa na uamsho. Sasa nataka nikuonyeshe katika Agano la Kale kwa nini tunaita pete ni miungu. Agano la Kale linaweka wazi kuwa ni miungu. Mwanzo 35 mstari ule wa kwanza, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko. Umeona, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Umeona, Agano la Kale linathibitisha kabisa kwamba mapambo yalikuwa ni miungu migeni. Mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupate kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Mahali popote pa madhabahu ya Mungu ambako watu wanakwenda kumfanyia Mungu ibada, hapatakiwi kuonekana kitu kinaitwa mapambo ya mwanamke. Tupate kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Maana hiyo ni pete. Sasa pete si duara, hata ikiingia hapa, zamani kulikuwa kuna vipete vya duara vinakaa kwenye masikio na kwenye pua, ile pete ya zama. Sasa imegeuka ile pete, ile miungu sasa imegeuka ile waliokuwa wanavaa hapa na hapa, imeingia tena kwenye kidole. Kidole cha ndoa, wanaita kidole cha ndoa. Mimi sijawahi kuona kwenye Biblia kama kuna kidole cha ndoa. Vidole vyote Mungu aliviumba ni sawa, hakuna kidole cha ndoa wala kidole cha nini. Huo ni uuni tu ambao unafanyika na wachungaji. Anasema hivi, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu. Ondoa miungu migeni, nendeni mkaitupe, nendeni mkaifiche, nendeni mkaiweke huko, muipotelee mbali, isiwe mbele ya madhabahu ya Mungu. Wakampa miungu migeni. Mapambo yalitumika katika ibada za kipagani. Hosea 2:13. Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabahari waliomfukizia uvumba, hapo walipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanajipamba kwenda kufukiza uvumba. Hawa watu walikuwa wanajipamba kwenda kufanya ibada za mashetani. Lakini leo tunaona zile ibada za kwenda kufukiza, zile ibada walizokuwa watu wanavaa mapambo kwenda kufanyia ibada mapepo, kufanyia ibada shetani, ndiyo hayo hayo yanafanyika katika nyumba ya Mungu. Ondoa mapambo mwanamke, utakwenda kuzimu. Ondoa mapambo binti, utakwenda kuzimu. Kataa kwenda kuzimu. Ni kweli unaomba, ni kweli unajitahidi. Watu wanasema tumejazwa na Roho Mtakatifu, mbona hajatuambia? Kujaa na Roho Mtakatifu si tatizo. Roho Mtakatifu anaweza kushuka kwa mtu yoyote, lakini swala la kuingia mbinguni ni jambo lingine.
Maana kuna wachungaji walikuwa na Roho Mtakatifu lakini leo wako kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu waliasi. Kwa hiyo usiasi. Paulo amekataa, Petro amekataa, na tunaona katika kitabu cha Hosea 2:13 watu walijipamba kwenda kufanya miungu, kwenda kufanya ibada za miungu yao, na tunaona Yakobo anapewa miungu pete katika mikono yake, anaificha, anaiacha huko, anaondoka kwenda kumjengea madhabahu. Unataka kumjengea Mungu madhabahu, hakikisha unaondoa hizi takataka. Wewe unajiuliza eti agano. Agano, unaweka agano na chuma, agano ambalo limefanywa na sonara, agano ambalo linauzwa, yani unaweka agano na chuma ambalo agano hilo linauzwa kwa sonara. Unaweka agano na mtu ambaye